Asante sana. Bwana asifiwe. Najua hii hadithi pengine umeshaisoma, na kama hujawahi soma utaenda tu usome polepole na utaona. Bwana asifiwe. Hii hadithi yote tunaielewa ni ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Isaka, na ujue Isaka alikuwa kijana wa Abraham, si kweli? Na Abraham ahadi alikuwa ameahidiwa na Mungu, vile Mungu atamfanya kuwa wingi, vile atamtajirisha na mambo mengi. Na ujue ya kwamba Mungu ni wa ahadi. Mungu ni wa ahadi.
Ni wa ahadi.
Bwana asifiwe. Ahadi ile hapa ndipo anaenda sasa kuwapa, ataweza kuifikanisha. Haleluya.
Amen.
Maandiko yamesema ya kwamba kukawa na njaa. Kulikuwa na ki? Na njaa hii ni kitu ambayo ilikuwa ni ya kujirudia. Bwana asifiwe. Juu maandiko yamesema ya kwamba ilikuwa njaa kubwa ama kali kuliko ile ilikuwa wakati wa Abraham.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba si mara ya kwanza, hii ni jambo ya kujirudia.
Amen.
Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa gwĩcokera.
Amen. Wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo la kujirudia wakati mwingine laweza kuwa liko na nguvu zaidi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hata ugonjwa ukiwa umepona, ugonjwa wa kujirudia angĩkorwo nĩ mũrimũ wa gũcokera nĩ ũkoragwo na hinya mũingĩ, si ni kweli?
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo ilikuwa wakati ule, njaa ikawa kali kulingana na maandiko, na ikawa ni kali zaidi kuliko wakati wa Abraham.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ni wa ahadi.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Maandiko yamesema ya kwamba naye akaenda kwa Abimeleki.
Yes.
Wakati alienda mahali pale, Mungu akamtokezea, Ngai akimumĩrĩra, akamwambia usishuke kwenda Misri, sababu niko pamoja.
Niguo. Ino. Yes. Na wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, naweza kuwa naongea na watu ambao wako karibu kusema wanataka kushuka kuikũrũka Misri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Niguo. Amen.
Ni kumaanisha Mungu alikuwa ameona roho yake na akajua wakati huu amesukumwa ni jambo hili, mawazo yake alikuwa ashuke wapi?
Yes. Eh.
Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kuna roho ulikuja wa kujirudia, lakini Mungu akamtokelezea.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Akamwambia mimi ni Mungu wa ahadi.
A.
Bwana asifiwe.
A.
Niĩ ndĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ndĩ Ngai wa ũrĩa, na kwanza alikuwa anamwambia kwa vile Mungu, kwa vile Ibrahim alikuwa mwaminifu kwangu, yule baba yako, na nikaweka ahadi na yeye. Bwana asifiwe. Hiyo ahadi itadumu. Na akamuelezea, niliambia Ibrahim utakuwa wingi kama nyota ya mbinguni.
Yes.
Na akaanza kumuelezea hii na hii na hii na hii.
Yes.
Akamwambia usishuke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mtu leo usishuke.
Usishuke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo kama vile mchungaji alisema asubuhi, hii maroho ya kujirudia, ũhoro wa gwĩcokera, reke macoke maũndũ marĩa mega.
Iniguo. Iniguo.
Bwana asifiwe. Juu hii roho ya njaa ilitokelezea wakati wa Abraham, imeanza kutokea wakati mwingine.
Yes.
Bwana asifiwe. Ati kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ na ithe akĩhũta, onake eke atĩa?
Amen. Awe nacho.
Wajua njaa ni aina nyingi sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njaa si ya tumbo peke yake.
Hapana.
Haleluya. Hata saa hii kuna watu wako na njaa katika mawazo yao, wakiuliza kesho kutaenda namna gani.
Amen. Yes.
Kama vile mtumishi amesema mahala hapa, kuna msichana alimkuta akamwambia, mimi unajua shida yangu ni hii na hii.
Yes. Yes. Na hii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo bado ni njaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika mwaka huu tusishuke, juu kuna ahadi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe, ile ameweka ndani yetu.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wako na njaa ya school fees, ningesema wainue mikono, lakini sitasema juu najua mupo mwikuo ni hamutararia.
Yes. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine ambao wamesukumwa na njaa ya kufungiwa nyumba. Leo sasa ni Januari.
Yes.
Rĩu thaa ici tũgĩkuona mahũa kũrĩa barabara ũkiugaga atĩ nĩ Christmas, Christmas, no tuone hena gathĩna tondũ kila wakati, kila jambo na wakati.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tũgĩkuona ũmũthĩ thaa 6 ũkĩhua biriki atĩ kũrũgia mwaka ũrĩa twahuaga gũkũ mũndũ ũyũ hena thĩ hena ga problem.
Wĩ mũtukanĩre ena gathĩna.
Bwana asifiwe.
Yes.
Juu ni wakati kila jambo na wakati wake.
Wa.
Bwana asifiwe. Wakati huu pengine ni hiyo njaa imekushika na unauliza kutakuwa namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuna wengine hapa wanajiuliza, Mungu, nilikuwa nimeomba Bwana mwaka huo wote umeisha.
Yes.
Sasa mwaka huu mwingine hii jambo linaanza kukaa kama linakataa kujirudia.
Yes.
Bwana asifiwe. Hiyo roho ya kujirudia haitaendelea tena, sababu Mungu alimtokea Isaka na akamwambia, sasa imefika mwisho, usishuke kwenda Misri, nitakubarikia katika huu mji.
Amen. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maandiko inaendelea kusema ya kwamba alikaa huko, lakini akaanza kuogopa sababu mke wake alikuwa mrembo. Bwana asifiwe. Mũtumia wake arĩ mũthaka mũno, akĩanjia kũgĩa thĩna nĩ tondũ wake.
Mũno. Noguo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hapo sitasoma hapo 8 7 utasoma Biblia nĩ yaragia maũndũ maingĩ mũno hau nĩkĩo tũma ndũge no nĩ ũgũthiĩ ũthome nĩ ũkuona ũhoro ũcio. No mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku akiwa katika dirisha, dirisha-inĩ akiona andũ arĩa ũrĩa maraikara, ti mũthuri na ti mũndũ na sister yake, ũyũ nĩ mũndũ na mũtumia wa.
Ni mume na mke.
Bwana asifiwe.
Ni.
Haleluya. Na hapo ndipo aliambia, umetufanya namna gani?
Amen.
Umefanya nini? Kwa nini ulitudanganya ukatuambia huyu si bibi yako?
Yes.
Mimi nikiwa kwa dirisha niliangalia nikaona.
Nikaona.
Areciria mũndũ ũcio anothagĩrĩria oro ũguo Abimeleku.
Asa mũndũ arĩ kĩrorero.
Twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ.
Ĩĩ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Akimwĩra atĩrĩrĩ, umetufanya namna gani?
Akamwambia. Yes.
Akamwambia, mimi nilifanya hiyo sababu nilikuwa nimeogopa sana.
Yes.
Bwana asifiwe. Abimeleku katika mstari wa 11 akatoa sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Ona hatia thĩinĩ wa referendum. Utie kura sheria cia referendum.
Asa. Asa.
Unajua kuna sheria zingine ambazo hata hakuna mambo ya referendum, hapana, inatupitiwa katika bunge.
E.
Wapati sheria zingine zinapitishiwa katika bunge. Ilikuwa emergency. Bwana asifiwe. Abimeleku akasema ya kwamba ule mtu ambaye atauza huyu mtu, yeye pamoja na bibi yake, mimi kama mfalme nimesema lazima huyo mtu auawe.
E. Noguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kile ambacho kilikuwa na Isaka, kile kile wa Isaka, kile kitu ya gwitigirwo, ilikuwa ni kitu.
Ehe. Ehe. Cha kuogopwa.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo unajua hata wewe kuna sheria zingine Mungu anafanya zibadilishe. Na macenjie.
Mm.
Haleluya. Unajua kuna sister yangu alifurahishanga sana, ule mdogo sana kutuliko, ndiye mdogo kabisa.
Yes.
Anaishi Kayole. Wakati mmoja ameoleka, anakaa huko Kayole. Na wakati mmoja akaniambia kwamba unajua ni vizuri wakati mwingine unakuwa na ujasiri wa kila jambo. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaniambia mimi shule kule mtoto wangu anasomeanga pale secondary, huo shule wanakuwa wakali sana. Mtoto akienda siku ya kwanza ya pili ako nyumbani. Lakini mimi nilifanya hiyo sheria ibadilishwe. Bwana asifiwe. Juu wakati wote nikienda mahali pale nilikuwa naenda, principal akiniona ananiambia, rĩu wambirijo ndĩrona wambia kwaria ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga tũtirĩ na bithi tũkũrehe wiki ĩno ĩngĩ. Mpaka sheria ikabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine sheria zingine zitabadilishwa sababu ya kile kiko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Katika mwaka huu usiogope njaa. Isaka alipewa shamba mahali pale na akakaa na akalima akavuna mara 100. Uga maita igana rĩmwe.
Mara.
Nĩtiguo? Nĩguo maandĩko maugaga na akavuna. Bwana asifiwe. Ijapokuwa wale watu walipata kukaa wakaanza kuwa na makigana ũiru wa Filisti makĩgeria kũmũũkĩrĩra. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũrathimĩte. Bwana asifiwe. Kwa vile Mungu alikuwa amembariki. Kwa hivyo ni vyema katika mwaka huu hatutashuka Misri. Bwana asifiwe. Sema Misri hatushuki. Haleluya, hatushuki. Hata kama uchumi utaonekana ukiwa namna gani, hatushuki. Bwana asifiwe. Tutaendelea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Nilikuwa natoka na hapa nikaenda pale nikasikia kichwa nikatembea kidogo pale nichukue. Nikikuja hivi nikaangalia kanisa nikasema hii kanisa Mungu ni wewe utatusaidia juu wewe ndiye ulisema cathedral itajengwa. Na tukiwa hivi tukiwa cathedral, kwa macho ya mwili, maitho ma mwili, Wairimu a generation, maitho ma mwili magĩtua gũkuĩra no makwĩre gwaka cathedral kwambia foundation. Kwanza foundation, halafu ipande ipande, nikaona mabati yetu imeweza kupalala pole pole. Na ndani ni nzuri sana lakini nje imeweza kupalala mchungaji. Nimekuja nikiangalia na nikitabiria nikisema Mungu katika hii ndio turute tutore nini ki. Bwana asifiwe. Lakini kwa macho ya kimwili ni jambo gumu sana. Haleluya. Kwanza foundation hapa cotton utoe. Mr. Tony akuje na tractor yake hapa ianze kufanya hivi, itoe cotton, halafu tuanze kufikiria itamwagwa wapi, halafu lori zianze kukuja zihesabiwe ni ngapi. Haya, mtu wa hardware aanze kuhesabu chuma. Saa hiyo hata simiti hatuna. Bwana asifiwe. Kwa macho ya mtu yaweza kuonekana kama ni ngumu. Bwana asifiwe. Lakini kwake Mungu kunawezekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii roho ya kujirudia katika mwaka huu ishindwe sana. Bwana asifiwe. Hii roho ati ukiajiriwa mahali kazi unafanyaga miezi 3. Ikifika miezi ya 4 hauna kazi na hakuna sababu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ucio roho mwaka ũyũ wa gwĩcokera kujirudia kujirudia ishindwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa ni sisi tu ati wewe thutha hingo ciothe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Atigita wanengerwo ngari na ndĩrathũkaga kanjĩrĩria matharaumo ma inaanza tu hii aibu ndogo ndogo inaharibu, sijui gearbox inaanza, sijui ifunguliwe hii, sijui ifanywe hii. Hiyo ni roho ya kujirudia. Lakini mwaka huu Mungu atutokelezee kama vile alivyotokelezea Isaka. Bwana asifiwe. Si turudi nyumbani na ujasiri. Haleluya. Si turudi tukisema inawezekana. Unajua kuna watu hapo pengine hata mchungaji mimi pengine anajiuliza tarehe 25 na imefika na tutakula tutakunywa na kuna mafasi iko mbele na pia kuna hiyo mambo yote. Si hiyo tu ni njaa. Bwana asifiwe. Lakini hatushuki sababu kuna Mungu ambaye atatutokelezea. Akaambiwa akae mahali pale katika mji ule, na Mungu akambarikia mahali. Bwana asifiwe. O hau niho ũkũrathimĩrwo nĩ Ngai. Mũthenya ũrogocwo. Mimi pale Olokeri pale, Bwana asifiwe, Olokeri Kenya, mahali nilipitia katika moto, mahali pale hapo ndio tu hata watoto wangu wanaenda shule wapi? Na by the way, Emmanuel anaenda grade 4. No anongeretie. Ndeti Ngai. Bwana asifiwe. O haria ruo, o haria mahali uchungu ilikujia, hapo hapo tu ndiye anasomea wapi? Bwana asifiwe. Na wakati alifika grade 4 nikasema na dakika zangu zimeisha. Nilikuwa nahubiri dakika 20 na ndizo hizo. Ndizo zinaelekea kuisha. Nikasema ya kwamba sasa amefika grade 4, leo agũthiĩ oro hau o primary ĩyo ĩ hau rĩ nĩho agwĩka atĩa? Agũthomera oro ha o hau waiguĩrire ruo hau nĩho Ngai agwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Si Mungu ambariki. Na mwaka huu tujitie nguvu sana. Haleluya. Na mwaka huu tujue kuna Mungu atatuongoza. Hata kama Wafilisti watainuka, tutabarikiwa katika mji wao katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Juu ule ako ndani yetu ako na nguvu na ako na uwezo. Tutapanda na tutafu. Bwana asifiwe.
Tukuhanda twike atia? Na tugethe mwaka ũyũ, lazima tupande na tuvune. Haleluya. Ti atĩ acirika moka magoka angĩ magoka angĩ ukaigua ambĩrĩria na thengi wa Shiro, si watu wengi wanaweza toa ushuhuda kama huo umetoa. Amenijenga, ametoa ushuhuda mpaka sasa nikasema Washiro ushuhuda ametoa yote. Ile ya mzee anaitwa Baba Shiro. Hata ile by the way, Baba Shiro alikuwa ni mshirika hapa. Na pikipiki ya kwanza tukaiombea hapa na mafuta mengi sana. Tondu guti mundu wagurite ngari guku tiga kibikibi cigana. Twarĩ na ngari ya mũtungatĩri 504, na ule Baba Shiro akaja na pikipiki. Na pia mzee mwingine wa kanisa alikuwa anaitwa Mumeru huko. Tunamuita kama alikuwa Mumeru. Wale Polos. Tukakuja na mafuta mingi sana, tukasema huyu ni Mungu. Haleluya. Nashukuru Mungu sababu wakati huu sisi tumebeba mpaka magari. Hatushuki, tutaendelea. Mama Shiro ametoa ushuhuda mzuri mzuri sana. Leo bwana wako wana wakiura ringi kaba kanitha tumenye. Na Ngai nĩegũtũteithia. Katika jina la Baba, la Mwana na Bwana abariki.